Jamani, watu wa Easter, kama nilivyowaambia, mpangaji wangu tarehe 1 nilimwambia ahame nyumba, si ndio? Nimechenji gia angani, nimemwambia tarehe 15 ahakikishe, maana tarehe 1 itakuwa mbali. Nimemwambia tarehe 15 ahakikishe kaniwekea funguo yangu, akichelewa na chenji vitasa. Mwendo wa ngiri meno nje wa Tanzania. Atakapomaliza kuondoka huyu mpangaji, nitakuja na mada ya majumba mnayopanga, mambo mnayokutana nayo. Mimi ndo mwalimu wenu hapa, Brigedia, dege la kijeshi kubwa la maadui, mzee wa kuwanyosha wachawi, wazinifu na wazulufu. Tutapambana nao tu, tutapambana nao. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Ni mzuri ukinijulia na ni mbaya sana ukinikosea. Huwaga sisemagi kitu mpaka kinifike hapo. Niliwapa darasa la kudanga kwa wazee, mkalielewa. Nikaja na mada ya vikuku, mkaja DM mkanielewa, mkani appreciate. Sasa nitakuleteni mada ya nyumba mnazopanga, wapangaji mnaokutana nao. Kuna wapangaji unakwenda kuwapa chumba, wanakuja kukupiga tukio, nyumba unahama wewe, unawaacha wao. Kama haije kukutokea hiyo, basi kuna mtu ishe kumtokea. Kuna wapangaji unakwenda kukaa nao, riski zinapotea ndani, hujui kwa sababu gani. Watu wana mambo yao. Mimi mtaniona mwehu, lakini kuna watu wananielewa hapa ninachokiongea na pointi yangu. Kuna mlopani kimkaja mpaka DM, msamehe muache akae, msamehe muache akae. Nimekuja kulizungumzia swala la zinaa tu, lakini nyuma ya pazia kuna mengi, lakini sikutaka hayo mengi muyajue mengi. Wanasema funika kombe mwana haramu apite. Tumelifunika kombe, mwana haramu kapita. Sasa mwana haramu ataondoka tarehe 15, si tarehe 1 tena. Mimi kama kawaida yangu, utakavyonichukulia ndivyo utakavyoniweka katika moyo wako. Ukiniweka negativity, basi utakufa nayo. Mimi kama ninavyowaambia Watanzania, mimi nikikuangalia tu hivi na kusoma kama gazeti, huwaga najifanya kama sina mpango na wewe vile, najifanya kama niko busy na mambo yangu, kumbe nyuma ya pazia nishakujua sa huyu wa na nini unataka. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Peji yangu ipo kama Netflix. Ukija na ma-attitude na mahasira na kublock, tunaendelea na 50 zetu. I don't give fuck. Anyway, tutakuja na mada. Kuna watu mnaniambia mnataka mada ya mawigi, lakini kwanza nitakuleteeni hadithi nyingine, kwa sababu mnapenda habari zangu, mnapenda stori zangu. Yaani wapangaji mnaokutana nao katika majumba. Kabla sijaleta mada ya wigi, vile vile nitakupeni experiment muifanye katika sakata la mawigi, halafu mtaporomoka kwenye comment kuniletea majibu kwa wale wavaa mawigi. Je, mulikutana na kitu gani nilipowahadisia kuhusu human hair? Human hair kawaida zinafuatwa sana na spiriti na roho chafu. Huwa wanakuja kwa muundo wa binadamu, lakini wana sura za wanyama, kuja kukagua zile human hair kwenye maduka ya mawigi. Vile vile nitakupeni dalili na mfanye upelelezi wenye mawigi ya human hair. Halafu je, hivyo vitu hamtakuja kukutana navyo katika mkuyavaa? Mje kwenye comment mnitukane mnavyotaka.
Mie ndo Sharifa aka Shaba manuari la kijeshi. Nishashindikana mi, shashindikana. Sasa hivi wamebaki kuniangalia tu kwenye peji yangu ya Instagram, hawanielewi, wanajiuliza maswali, huyu ndio yule Sharifa, mbona kabadilika hivi toka ende Marekani? Kumbe Sharifa ipo Easter na revenge. Bregedia ndio mimi hapa. Mimi ndo mjane wa mwanzo mkubwa wa kitengo loa cha zinaa. Alafu kila mtu anajiuliza maswali, vipi anaweza kusurvive yule? Anapataje vipi miwasho ndugu yangu? Mimi nimeliweza kulikabili hilo pepo ambalo linakutieni miwasho mkenda mkapakuliwa. Ninalijua eti. Ko najua kulihendo. Nalifahamu. Kama ninavyokwenda kumfuatilia huyu anayevaa vikuku, ndivyo nilimfuatilia jini ambaye anakusababishieni uzinifu na zinaa. Mkaingia katika maisha ya kudanga, kupakuliwa, kufungwa spiriti zenu kwenye miamba. Mnafungwa. Mnafungwa, ndio maana mnakatazwa, kwa sababu mnabebwa spiriti zinafungwa kwenye nini? Mapango. Nilikwenda kwenye hilo pango ambalo mnafungwa spiriti zenu kwa wale wazinifu. Hapo ndo nikaielewa wala takrabu zina innahu kana fahishata wasaa sabila. Ina maana gani sasa? Kumbe bwana, huko nilikutana na sura za watu mpaka nawajua. Kasema ish. Sasa kutoka katika ile sehemu Mbinde. Mbinde. Sasa ndo pale mnapokwenda kuanzisha maisha yenu ya ndoa, ndoa zenu zikawa hazitafrani, ndoa zenu mnaingia katika misukosuko, mnagombana, mnatukanana, mnavuana nguo, na ndo maana mkaambiwa mzinifu atamuoa mzinifu mwenzake, kwa sababu tayari viwiliwili vyao vishafungwa. Mshirikina atamuoa mshirikina mwenzake, kwa sababu nini? Wote wako katika lile pango ambalo nilikwenda nikalikuta. Nimekutana na watu wengi ambao nawafahamu fahamu. Na nikakuta wale watu ambao wanakwenda pale kuchagua. Yaani mambo mengi nimekutana nayo, lakini anyway nitaleta mada ya wigi, lakini kabla sijaleta ya wigi nitakupeni hadithi jinsi kila mwenye human hair atafanya experiment, alafu mtakuja kushuka kwenye comment kunipa majibu ya experiment kabla sijaachia story kamili. Nikileta story ya mawigi mtayachukia sana, nina uhakika mtayachukia kwa sababu yanafuatwa na roho mchafu sana, zinakuja mpaka majumbani mwenu zile spiriti za human hair, kwa sababu zinafuata nywele zao, wanafuata nywele zao. Jengine sasa jipya hilo. Jipya ndugu yangu kuhusu mpangaji, anahama, anahama of course. Mimi nitaka nikukere, yani ninaleta mada afu nakera na juu. Atahama. Si mtaona. Shatengeneza, atatoka tu. Atakuja mtu anayejielewa. Kwa ujielewi, let your finger do the working. Yellow page. Jamani, mnoturoga na nimekumbuka. Mnotufanyia mandumba, mnotuchinjia mbuzi, mnotufanyia makafara, mnoelekea kibla mkanuia kwenye vyetezo mkataja majina yetu. Jamani, tutumieni majini ya kizungu tupate tuongee nao English, sio kutayari English tusha improve. Mnoturoga kwa hisani yenu. Tutumieni majini shatashata, msitume vijini vya makaburini vinakera. Vile vikija huku mkoa mkivituma vinakuwa kama vile panya. Vina zogo kweli vijini vya makaburini, alafu vinachekaga vile, utasikia vikija vile vinakuja na fujo, hulali ndani hivyo, vinatumwa vishalishwa mbuzi. Jamani, Santanas, kwa sababu bosi wao anaitwa Santanas. Jini ambalo liko katika makaburi linaitwa Santanas, ambaye ana vibaraka wake ndio vile vinaitwa vinyamkera. Vikitumwa vile vinakuja na fujo, vinachekaga vile, vinaangusha angusha vitu ndani. Unaweza ukakaa hivi ukasikia jikoni kwa kushanguka kikombe, kapapa kinyamkera kimo ndani. Ndugu zangu, mnoturoga. Kwa sababu rohani likija linakuja na perfume.
Alafu kuna jini moja rubamba lile la kuja na harufu ya mbatata. Watanzania kama mnaweza mkaniamini, linaanza uko usiku umelala unasikia harufu ya mbatata, harufu kama mtu ampika roast. Lile subiani sasa na rubamba lile linakuja na harufu ya jikoni, kwa sababu ananuka kupuu. Rohani likija ndo linaanza na perfume. Ukisikia perfume chombo hicho chaja. Ukisikia vyombo vinaanguka vinyamkera. Vimetoka makaburini hivyo, vishachinjiwa mbuzi. Anapenda mbuzi kweli Santana bosi wao. Nakupeni taarifa hapa. Ndio mimi hapa kubwa la maadui submarine. Shaba pu, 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 bullet. Siwezekaniki mimi, ananiweza Mungu tu na mtume wake. Majini yenu mnayoyatuma huko jamani, chonde chonde, yapeni dictionary ya Oxford. Waje hapa na dictionary ili tuongee English. Nimechoka kuongea Kiarabu. Tena mimi huaga nawauliza, haya vipi tena kwema? Tumetumwa na nani? Na fulani anataka nini? Na mimi mjane. Mpaka majini nimewaambia kama mjane. Haya nikupeni umbeli kwa nimesahau. Mwenzangu wa Marekani kumbe anataka kufind out ile kesi ya yule mwanamke aliyekufa Zanzibar. Kesi kubwa vile, shauri yenu. Endeleeni tu kumficha mzungu wenu, msoka kitako mkampeleka kiinua mgongo, mkamtia adabu. Pesa kituga na kipara chake, kipara kaa koro. Mfungeni huko nyie tupate sifa, sio Umoja Mataifa. Na sisi tupate sifa kwenye utalii wetu, mtieni jela huko. Sikaua. Kashaua, mtieni jela. Mnamweka katika na para lake kwa pesa gani alizonazo akakuchafulieni nchi nzima kwa pesa zake mbuzi. Kama Bill Gates, si Bill Gates yeye mwenyewe, mtieni ndani bwana. Nitakuja sasa tuje tuliongelee mambo ya human hair. Nimekaa hapa nina mawazo mengi. Kuna mtu ananiambia Sharifa, basi mimi nitaka nije nikuoe. Nikamwambia sasa na ukuista tutafanyaje sasa? Na mimi ndo hawa ndo familia.